Amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza katika kikao kilichokutanisha masheha na wajumbe wao huko Kwahani, lengo likiwa ni kupanga mikakati ya kuondokana na vitendo vya kihalifu, uhamiaji haramu, udhalilishaji wa kijinsia na ongezeko la wanawake wanaojiuza miili yao.
Maana sipati amani, kila siku nasikia kuna hichi kuna hichi, kwa kweli nakuwa tena ule uongozi wangu unakuwa kidogo nakuwa sina amani kwa kweli. Japo tunaishi katika hali ya amani, lakini haya matukio kila siku, uzalishaji, mara mapanga, mara hichi, kwa hivyo inakuwa kidogo taarifa ni muhimu kupeana. Si lazima uje uandike barua, hata mimi unaweza ukaja tu ofisini ukaniambia kama unataka kumwambia shehe namba ya nyumba nipe na jina la mtu basi. Kimya kimya mwenyewe. Tumeelewana, tatizo na ushahidi nao pia alisema kamanda.
Kamanda msaidizi wa polisi wilaya ya Mjini ndugu Abdulrahman amewataka masheha na wajumbe wake kuwa mstari wa mbele kuhakikisha vitendo viovu katika shehia zao vinapungua.
Leo na kuombeni sana taarifa zote za uhalifu, mnapoona dalili au viashiria vyovyote vya uhalifu, please tuleteeni tuzifanyie kazi. Polisi hawatoshi kwa jumla wake kukabili yote haya, lakini ushirikiano mkubwa tutaupata kutoka kwenu.
Bi Fatma Abdallah Musa kutoka shehia ya Kidongo Chekundu amesema ana hofu kubwa kwa suala la udhalilishaji litaendelea kuwepo kwa sababu vyombo vya sheria vinapowatia mbaroni wahusika wa matokeo hayo huwaachilia huru mara tu baada ya kutolewa dhamana.
Rushwa hili kama hatukuhakikisha kwamba viongozi wa ngazi za juu kulikomesha, kwa kweli halitaondoka. Unyanyasaji utakuwepo, mtu ata nani wao watuhumiwa watafanya vitendo hivyo, anajua akifika polisi au akifika sehemu yoyote, hata mahakamani, maana hata huko mahakamani nako rushwa limejaa.
Nikiripoti Hamis Faki, Z.